La tunfiqu mra'atun min baiti zawjiha, hafai kutoa sadaka mwanamke kutoka kwenye nyumba ya mume wake, illa biidhni zawjiha, isipokuwa kwa ruhusa ya mume wake. Kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake sadaka inapokuwa ni kitu kikubwa, mwanamke yule hafai kutoa kwenye nyumba ya mume wake sadaka ile mpaka aweze kuiomba ruhusa kwa mume wake. Qila ya Rasulallah, masahaba ridwanullahi alaihim wakamuuliza, ewe Mtume wa Allah, wala taama, wala hafai mwanamke huyo kutoa sadaka chakula? Qala, Mtume akasema, dhalika afdalu amwalina, hiyo ndiyo bora zaidi katika zile mali zetu. Kwa hiyo hapo, wapenzi katika imani, mwanamke kisheria anaweza kutoa sadaka kwenye mali ya mume wake pasi na idhini na ruhusa ya mume wake, lakini sadaka ile anayoitoa ni kitu kidogo ambacho hakitodhuru mali ya mume wake. Lakini inapokuwa ni kikubwa, mwanamke yule hafai kukitoa sadaka, ima kuipa familia yake au kuwapa marafiki zake au kuwapa majirani zake au kuwapa mafukara na masakin. Hafai kuwapa mpaka aweze kuomba ruhusa kwa mume wake. Mume akisema fabiha wa ni'ma, basi sawa, anaweza kutoa sadaka kitu hicho. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2120. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 943.